Katika mazingira yetu tuliopo, tunajua kipindi cha mwisho wa mwaka, hata mkiangalia sasa hivi, ni kipindi ambacho kinakuwaga na matukio mengi sana. Ni kipindi ambacho misiba inakuwa mingi na misiba inazaa misiba. Tofauti na katikati ya mwaka, tofauti na robo ya tatu ya mwaka, tofauti na robo ya kwanza ya mwaka. Lakini kipindi cha mwisho wa mwaka ni kipindi ambacho matukio yanakuwa mengi sana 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 sana. Kwa nini matukio yanakuwa mengi? Ni kwa sababu ni kipindi ambacho territories zinakuwa prepared. Territory, lakini pia niseme kwamba ni sehemu za umiliki, ni mipaka ya umiliki, ni viwango vya umiliki vinapokuwa vinaandaliwa. Ni wakati ambao miungu pamoja na Mungu ni kipindi ambacho wanakitumia kwa ajili ya kusecure territories zao. Ni kipindi ambacho shetani anakitumia kwa ajili ya kuimarisha ufalme wake, ku take over territories au kuchukua nafasi ya kutawala.
Amen.
Lakini pia ni kipindi ambacho Mungu anakitumia kuchukua, kutengeneza watu wake au kuwapa watu wake nguvu kwa ajili ya kutawala. Hatuanzi mwaka tunapoingia Januari. Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vinaitwa malango ambayo ni majira.
Amen.
Majira ya mwaka mpya hayaanzi tarehe 1 Januari. Ndio maana unaona hivi vitu vyote havianzi tarehe 1 Januari. Tunapofika robo ya mwisho ya mwaka, huwa ni kipindi kwa ajili ya kuandaa kwa mwaka unaokuja. Kwa sisi tunaofanya kazi serikalini, tukifikaga robo ya mwisho, robo ya tatu ya mwaka, ndio kipindi cha kuandaa budget kwa ajili ya mwaka unaokuja. Hatuanzi kuandaa budget tunapoanza mwaka mpya. Tunapoanza mwaka mpya tunakuwa na budget tayari imeshapitishwa na serikali. Tunajua mwaka huu tuna mpango huu, tunatakiwa kufanya hiki na hiki na hiki na hiki, na serikali imesharidhia na hela ipo au inatafutwa. Lakini tunajua kwamba mwaka huu tunapoanza mwezi wa 7 tarehe 1, bajeti tulionayo ni hii, tuna activity 1 2 3. Lakini hatuanzi kuziandaa tarehe 1, tunaanza kuziandaa kuanzia tunapoanza robo ya mwisho ya mwaka. Mnahakikisha bajeti ipo, mipango yote iko tayari. Ndio kipindi ambacho wanaendaga bungeni kwa ajili ya kupitisha bajeti. Bajeti ya bunge inapitishwaga tarehe 1 mwezi wa 7. Tarehe 1 mwezi wa 7 unafika, bajeti imeshapitishwa ya serikali. Serikali ishajua mwaka huu tuna bajeti tunatumia kiasi fulani. Kwa hiyo hata sisi katika kuanza mwaka na kumaliza mwaka, tunapofika robo ya mwisho ya mwaka, inakuwa ni kipindi cha kujiandaa kwa ajili ya mwaka unaokuja.
Amen.
Ndio kipindi ambacho tunatakiwa kufanya tathmini, kujua mwaka Mungu aliotupa tumefanya nini, tulitakiwa kufanya nini, tumefanya nini, tumemaliza hatujamaliza, tumepungua wapi, na je tunahitaji nini kwa ajili ya mwaka unaokuja.
Amen.
Sasa watu wengi upande wa Wakristo tunafikiriaga kwamba kufika mwisho wa mwaka, sasa hivi tunashangilia, tumeshaanza kuimba Happy Birthday Jesus, tumeshaanza kusherehekea, umebakia mwezi mmoja tunasherehekea birthday ya Yesu, lakini tumeandaa mazingira gani ya kuhakikisha kwamba tunapomaliza huu mwaka kuingia kwenye mwaka mwingine tuna kila kitu ambacho Mungu anatamani tuwe nacho. Tunaweza tukatawala vile ambavyo Mungu anataka tutawale. Kila ufalme, alisema mtumishi mmoja, tunapoishi hapa duniani ni kama vita ambavyo tulikuwa tunapigana na wakoloni. Kila mtu anatamani kutawala kati ya shetani na Mungu. Mungu anatamani kutawala mahali ulipo, shetani anatamani kutawala mahali ulipo. Ni nani unampa nafasi ya kutawala? Ni nani unamnyima nafasi ya kutawala? Unafanya nini kwenye territory? Ni nani anawahi territory? Anayewahi territory ndiye anayepata nguvu ya kutawala. Hata kama una nguvu, una uwezo wa kivita, lakini ukiwaiwa tu umeisha, uwezi kutawala tena. Ufalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 27.
Amen.
Ukisoma hii habari inaonyesha wana wa Israeli walitoka wakaenda kupigana vita na Moabu. Na Mungu alikuwa amewaambia kabisa kwamba wao wataenda kuichukua ile nchi.
Amen.
Na mfalme wa Moabu akawa ameandaa watu 700 kwa ajili ya kupigana na wana wa Israeli.
Walivyoenda kupigana, vita ikawa kubwa sana sana. Mfalme wa Moabu akaona anashindwa na ile nchi inatoka mikononi mwake. Alichokifanya, akakimbia, akamchukua mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa anatakiwa kutawala baada yake, akamchinja juu ya ukuta, akamtoa kuwa kafara ya kuteketezwa. Baada ya wana wa Israeli kuona hicho kitu, wakawa hawawezi kupigana tena, ikabidi warudi kwenye nchi yao. Lakini walikuwa wameshashinda, wamefika hatua ambao sasa wanachukua, wana take over ile nchi ya Moabu. Lakini kuna kitu mfalme wa Moabu alifanya, akawawahi wana wa Israeli, wakawa wameshindwa hapo. Ukirudi kusoma kuanzia mwanzo utaona hiyo story yote. Walienda wakapigana na wa Moabu, na walikuwa na neno la Mungu kabisa. Mungu aliwaambia kabisa wanashinda ile nchi, wanaichukua. Wamepigana na wamefika hatua ambao wanauona ushindi huu hapa. Wamepigana, wamefika hatua ambao wanauona mkono wa Mungu hapo umewashindia, wanaichukua nchi ya Moabu. Lakini kuna kitu ambacho mfalme wa Moabu alijua. Akajua nikifanya hiki kitu, miungu yangu haitani disappoint. Akatoa kafara ya mtoto wake wa kwanza juu ya madhabahu yake ambayo ulikuwa ni ukuta. Kwa hiyo hata sisi tunaenda kumaliza mwaka, tunahesabu tumebakiza sasa hivi miezi miwili, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Lakini tusipokuwa makini, tukajua ni nini cha kufanya, tunaweza tusiumalize. Kutoka mwezi wa 11 mpaka kufika mwezi wa kwanza tarehe 1 ni pafupi sana au ni parefu sana kulingana na umefanya nini hapa katikati. Imebaki tu kidogo tumalize mwaka. Lakini tunamalizaje inategemea tunafanya nini. Wana wa Israeli walikuwa wamebakiza tu kidogo waichukue nchi, lakini hawakuichukua kwa sababu kuna mtu alijua cha kufanya kikaua ule uweza na nguvu yao waliokuwepo nayo. Sasa wana wa dunia wanatuwai, wanajua hizi siku zilizobaki zinategemea umefanya nini. Umefanya nini na Mungu wako? Umeinuaje madhabahu yako? Umeilishaje madhabahu yako? Madhabahu yako ina nini? Kwa hiyo wao wanatuwai, wanaenda kunyanyua madhabahu, wanaenda kuweka sadaka juu ya madhabahu, lakini sisi hatujafanya chochote juu ya madhabahu. Kwa hiyo kutoboa kwetu kutakuwa ni kugumu tusipojua nini cha kufanya.